Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya huyu kuja na kumwambia Tanasha kwenye akaunti yake ya Instagram, baada ya Tanasha kuposti picha yake hapo na kuandika kwamba I just wanna feel you, do me nicely, do me gently. Anasema in your country. Ni mistari za nyimbo ngoma yake.
Ni mstari ya ngoma yake.
Sasa kuna mtu hapa akaja akasema kwamba mshenzi wewe, anasema huna hata haya, si uliondoka kwa mbwembwe ukisema Mama Dangote eti amekuangia, kumbe bado unamisi Diamond na bado kumbe ulitaka, yani utashuka kimziki wewe na hautaamini. Yani baby mamas wa Diamond mnajiweka cheap sana na unahisi kwamba nahisi utabeba mimba nyingine suni, utapotea kwenye game.
Da.
Yes, huyu hapa baada ya kuandika maneno hivyo ya hasira, kwa kweli comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana. Kwa sababu kwamba da, ulivyoongea kwa hasira utasema ni shangazi yako, lakini kumbe hata una undugu naye wa damu. Maisha yetu anatushinda, tunabaki kupanga ya wenzetu. Tanzania yetu hii bwana.
Changamoto.
Sasa kwamba please next time ukija uje kwa kutulia. Kwa sababu kwamba unajisumbua tu na maisha ya mtu, hatukutambui.
Sijui unakimbia.
See your life bwana. Kwa sababu kwamba tumia simu yako vizuri na think before you drop the comment madam.
Okay. So unaandika andika tu.
Tumia simu yako vizuri na think before you drop the comment madam.
Vizuri. Comments.
Kwa sababu kwamba pona haraka, wivu ni mbaya mno.
Kabisa.
Kwa sababu kwamba mimi nacheka tu kwa fikra zako za kidhamani. Anasema hebu rudi bwana ukafanyiwe medical check up. Nahisi una kitu kinakusumbua.
Kuna tatizo kichwani.
Huyu mwingine akasema kwamba sasa alisema wapi kama Mama Dangote anamwangia? Sema wewe ndo mshirikina bwana, haswa na roho yako mbaya ya kutu. Mind your own business.
Business.
Stupid.
Of course Mama Dangote hivi Tanasha ashasema hilo swala la kwamba ananiwangia.
Eti Mama Dangote anamwangia? Hapana.
Jamani, yani watu si ndio hata mimi kwa najiuliza Mama Dangote asha kuongea kwamba na Tanasha kuongea kwamba Mama Dangote kwa ananiwangia, alikuwa anaingilia tu vitu baadhi yani vya Mondi ambao yani tutakuwa wajue yeye na Mondi, mama anakutana naye anajua anaingilia yani vile vitu kama vile, ndio maana Tanasha alisema, lakini sio kwa au yeye alisikia kwamba alikuwa anaingilia mambo mpaka ya ndani, alikuwa akasema labda alikuwa anakuja kishirikina, anatua kwenye chungu kwenye kona, mcheki tu hapo sema ukuta yeye alielewa vibaya yani alimuelewa vibaya.
Hapana bwana. Sasa sema wapi? Vitu vya ndani.
Yupo sahihi, yani alikuwa anaingilia tu mpaka vya ndani. Kimya kimya, labda alikuwa anahisi yani alikuwa anaingia tu hata usiku hata anatua, unajua movie za kibongo yani mchana anaingia anatua, hatari sana.
Movie zetu za kibongo. Ukisikia
Ukisikia hivyo ujue mchana amekaribia kutua. Ogopa sana. Penda movie zetu, sinema zetu.
Hivi wabongo walifikiriaga nini kuweka hapo eti
Toka ndo unasikia kama tunapenda sinema zetu. Ni hatari sana.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba jiheshimu wewe, kwa sababu kwamba kujiharisha kwamba kujiharishia na maisha ya watu tu huko vipi jamani? Kwa sababu kwamba dudu yake ni yake. Anasema kwamba kipi chako kimepotea ama kimetumika chako. Anasema sehemu kama kwamba sehemu kama ama kwamba kama ama evidence. Alisema Masandra ni mshirikina ama ni akili zako tu fyatu. Anasema ndizo zinazokupeleka ndo zinazokupelekesha kwenye maisha. Anasema umekuja kuwachokoza na kuwakera mashabiki. Anasema tena kama wewe bado nataka umalize mwezi, kwamba nataka umalize mwezi haswa ikuume vizuri, kwamba nataka amalize eti hapa alikuwa anamaanisha hivyo.
Amalize mwezi mzima, amalize mwezi mzima Tanasha.
Niko vibaya lakini nimejitahidi kukinyosha Kiswahili mimi kwamba
Na kimenyoka. Anajitahidi.
anasema kama ni chuki zake kwa mashabiki, basi yeye anasema mimi nataka akae mwezi mzima na Chibu ili wewe uzidi kukereka zaidi.
Yep. Uendelee kuumia kwa sababu unamuonea wivu mtoto wa watu ambao hata haitakiwi kumuonea wivu.
Kwa sasa kwamba acha wivu wewe, kushindana na mastaa, wewe ya kwako amekushinda, wewe ya watu bwana, kaa kwa kutulia, shame on you. Kwa sasa kwamba mbwa koko wewe, huyu dada ni hatari. Anasema kwamba amemumaliza, ameamua kurudi, wacha mtolee Mondi dash. Tanasha kama anapika na lamba beauty with no brain. Kwa kwamba akili with no brain useless. Huyu baada ya kushambuliwa sana amekuja akaandika kwamba akili with no brain useless.
Da.
Kwa sababu kwamba Allah atamjaria hatapotea. Anasema kwamba kazi kubwa kumtukana mwenzenu. Sasa amekosea wapi? Si kawaida, si mzazi mwenzake. Mnataka afanyeje jamani? Kwa sababu kwamba naita wachoma sana.
Itawachoma.
Na atasema Mondi ndo bwanake Sole.
Muda sio mrefu. Kwa wategemee kutangaziwa shemeji yao ni Mondi rasmi.
Kwa sababu kwamba wow, yes bo T 2021 is our year. Kwa sababu kwamba okay tu.
Okechu.
Okay tu.
Tanasha Donna.
Okay, unasema kwamba Donna kama Donna. Kwa sababu kwamba cute Tanasha, kwa sababu kwamba da nakupenda mno Tanasha. Kwa kumbe kuna watu ambao wanataka watu warudiane na kuna watu ambao hawataki watu warudiane.
Kabisa. Wanaumia wengine, kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini ulisema hivi? Uliondoka kwa mbwembwe kama wewe hapo. Lakini asilimia kubwa wanapenda Tanasha rudiane na Mwamba.
Lakini vile vile kuna asilimia tena kubwa wanapenda Zari arudiane na Mwamba.
Arudiane na Mwamba eh. Kwa hiyo timu Zari
Kwa hamna ambao anapenda Hamisa arudiane na hata timu yake pia haitaki.
hata asivyo so cheki kama juzi hapo sema ukoo umejaa walivyompongeza. Yaani baada tu Hamisa comment kwamba ukoo umejaa baby, siwezi kupeleka mtoto, walivyompongeza sema safi sana, hapo ndo umekua, hapo ndo nataka wewe ufanye hivyo.
Siwezi kupeleka mimi mtoto wangu kule.
Maanake timu Hamisa wenyewe wanataka ajitenge, akae mbali na apate mwanaume mwingine kabisa ili waache kumuongeaongea vibaya.
Da.
Yaani ndio wanachokitaka wenyewe. Lakini kwa timu hizi, timu nyingine, timu Zari, timu Tanasha wanataka waolewe hawa wawili hawa, mmoja wapo iza timu itakayoshinda sasa inabidi waende hata kwa mganga sasa aanze washindane kwa dawa. Kama kwa nguvu tu ya maombi imeshindwa, basi tumieni hata mizizi sasa. Nyie timu mjichange, mtafute mganga, kama mnaenda Kongo, mnaenda Zaire, wapi huko, mpate mganga awatengenezee manjunga. Mloge Diamond ampende mtu wenu mnayemtaka.
Sasa kama ni Hamisa, kama ni Tanasha, kama ni nani?
Wafanye hivyo kwa sababu kama maombi tu watu washagaomba, mimi naomba sana Mwenyezi Mungu
Au akirudi kwa Hamisa ndio inasema amemvuta kwa dawa.
asivyo akirudi kwa kule watu watasema dawa. Yani hata dawa. Yaani hata Hamisa akionekana ampeleka mtoto kule, Hamisa akaenda kwa mganga mpaka akapata dawa ya kuwashawishi. Kwa Hamisa bana ana changamoto. Yaani Zari anaweza kuona pia anaongewa sana, lakini Hamisa anapitia changamoto naye pia.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, na sisi tutapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.